Wengi. Leo hataongea sana kwa sababu mmezoea kama huwa naongea sana. Leo to go straight to the point kwa sababu hatuwezi kupoteza muda sana, au sio? Leo nataka niwaambie umuhimu wa kuwa na mademu wengi. Yeah. Kila kitu kina uzuri na ubaya. Leo tuna focus sana kwenye namna ambavyo unaweza ukawa na mademu wengi na ukawa noma. Sorry boys, I'm just here to kuwapa techniques za kufanya muweze kuwin game, au sio? Kwa hiyo this is how I feel. I think you need to get more chicks, you need to get more girls in order kuheshimika na kila kitu. Kuna mtu juzi alikuwa nimekutana naye akawa ananiambia, brother, na mwanamke wangu mmoja nampenda, nataka kuwa naye, nataka nini, sitaki kuwa na mademu wengi, nifanyeje, nishauri na kila kitu. Nikamwambia in order kumfanya yeye akuheshimu na akusikilize na ashindwe kukuacha, inabidi aone kama wewe ni mtu ambaye unaweza kuwa na mwingine, unaweza kumwacha, unaweza kumove, au sio? Kwa hiyo the more ambavyo mwanamke wako atahisi wewe unaweza kupata mademu wengi kuliko yeye ama zaidi ya yeye, ndio itamfanya zaidi yeye kuanza kukuheshimu na kukusikiliza na kuogopa kukupoteza. Siwezi kurudia sentence, najua umenisikia. Yeah, kwa hiyo the more you boys, wengi wenu mnakuwa mko na wanawake zenu kwa sababu tu ya mazoea. Unajua mwanamke anajua kabisa akikuacha huwezi kwenda kokote, huwezi kufanya chochote, huwezi kuwa madem bora kuliko yeye, ndio maana wanawapanda kichwani. Lakini if wewe ni kama kijana ambaye umejitengeneza vizuri, una you have your shit together, una looks, una status, una hela, au sio? Unajua nini ambacho unataka kwenye maisha. Mwanamke ambaye uko naye anajua kabisa akikuacha mashoga zake, rafiki zake, ndugu zake au mademu ya mtaani watakuwa na wewe, kwa hiyo atakaa kwa heshima. So the more you build yourself, unajiweka kwenye nafasi nzuri sana ya kutoacha kwa lazima. Sasa leo tunaongea faida gani ambazo mtu unaweza ukazipata ikitokea kwamba umekuwa na mademu wengi. Faida ya kwanza, unakuwa sio rahisi kuumizwa. Sio rahisi kuumizwa. Hii inajulikana, yani simple technically, yani hii principle iko simple sana. Kama una gari moja, gari moja ikiharibika, of course utalia, utakuwa na stress, eh? Lakini kama una gari tatu, ikiharibika hii unachukua nyingine. Kama una nguo moja, nguo moja ukifua itabidi usubiri ianikwe ndio uvae. Lakini kama una nguo nyingi haitakusumbua. Sasa tusifananishe wanawake na nguo, sio? Tutakuwa tunawakosea heshima. Point ni kwamba sio rahisi kuumizwa kwa sababu ukiinvest hisia zote kwa mwanamke mmoja inakuwa ni rahisi yeye kuja kukuangusha. Kwa maana leo hii tunaona watu wakubwa duniani hawaweki wazi mahusiano yao wala hawataki kuonyesha kwamba wamekwama na watu fulani, kwa sababu ni ngumu kuumizwa. Kwa hiyo mtu ambaye hujui ana mwanamke gani au mtu ambaye ana wanawake wengi ni ngumu sana kumuumiza kuliko mtu ambaye ana mwanaume mmoja, ana mwanamke mmoja, inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo the more ukidate wanawake 6, 7, 8, 9, wewe unakuwa ni untouchable. Yaani ngumu sana kuwa weak kwa mapenzi. Naelewa sometimes kuna mmoja unaweza kuwa unampenda zaidi, lakini ngumu sana kuumizwa, kwa maana ya kuumizwa ikiwa kama hisia zako ziko kwa mtu mmoja, au sio? Sababu ya pili, kwa nini unahitaji kuwa na wanawake wengine, unapata different experiences. Unajua, unaweza the more, kuna watu ambao wamekuwa tuna watu wazima, kuna watu wamekuwa tuna watoto, kuna watu wamekuwa tuna nini. Ukiwa na wanawake wengi unakuwa na experience tofauti tofauti ambayo inakufanya uweze kukaa na demu unayempenda kwa muda mrefu. Mwanaume ambaye amedate wanawake wengi akili yake ni tofauti na mtu ambaye ametembea na wanawake watatu tu au mwanamke mmoja tu. Kwanza huyu anakuwa ni mjanja, unakuwa unawajua, unajua jinsi ya kuongea nao, jinsi ya kuwatreat.
Confidence yako inaongezeka kwa sababu tayari ushakuwa na watu wengi kwa unawajua kuliko yule mtu ambaye ameanza na mmoja tu, ameanza na wawili tu. Kwa hiyo kuwa na wanawake wengi kunakupa experience tofauti tofauti ambayo itakusaidia baadaye, hata kama utataka kusettle itakuwa ni rahisi kwako kufanya maamuzi sahihi au kuto shindwa kuelewa kama umeshajua. Ya tatu ni unapendwa zaidi. Sasa hii dada zangu wanaweza msielewe, lakini mtu ambaye ana wanawake wengi ni mtu ambaye anapendwa zaidi na wanawake. Usemi wanasema kwamba aliye nacho anaongezewa. Kwa hiyo ili uongezewe inabidi uwe nacho. Wanawake automatically wanapenda mwanaume ambaye ana options nyingi. Wewe usije ukahisi kwamba eti wewe kuonekana kwamba upate demu ndio utafanya upate mademu. Mademu wako tayari kushare mwanaume mmoja na wanawake saba kuliko kuwa na mwanaume ambaye hana demu kabisa. Go ask mwanamke yoyote, mwanaume ambaye ana mahusiano au mwanaume ambaye hana mahusiano, yupi ni rahisi kuwa naye? Watakwambia mwenye mahusiano, kwa sababu ukiwa na mahusiano unavutia sana wanawake wengine kukupenda. Ya? Kwa hiyo kwanza kutokuwa na mwanamke, wanawake wanaanza kuona kwamba wewe mbona huna mwanamke, una kasoro gani? Mbona ndio maana sometimes ukikaa na mwanamke kwenye date ulikuwa unamuuliza, akikuuliza kwamba like wewe, kwamba mbona wewe ni so handsome na huna mwanamke, sikuamini. Unajua some they believe kama wewe ni mzuri lazima wanawake wengine watakuwa wamekiona ambacho wewe umekiona. Kwa hiyo ukiwa na wanawake wengi wanahisi, wanawake wanaona kabisa wewe ni mtu ambaye unapendwa na wanawake wengi, nao hawajali kushare. Kuna ambao watakuja kwako watajua kabisa wewe una mke, lakini watakubali kushare na wewe. Kuna ambao watakuja kwako watajua kabisa kama una wanawake wengi, lakini bado utasita. Kuna mfano wa wasanii wengi Tanzania wanaonekana ni watu ambao kila siku wanabadilisha wanawake na hawawezi kuwaoa, lakini bado wanawake wako nao. Tunaona wao kina Drake, kina Rick Ross, kina nani, kina nani, wanakuwa wanawake wengi kila siku, they snap girls kwenye pool, lakini bado wanawake hawawezi kukataa. Kwa the more option ambazo utakuwa nazo, the more ukiwa na wanawake wengi, the more ambavyo unavutia wanawake wengi zaidi. Tatu, unakuwa na option nyingi. Yeah, unakuwa na option nyingi. Unakuwa yani sio yani it's simple kuelewa, hiyo ni simple kuelewa kwa sababu as I said mara kwanza options zinakuwa ni nyingi. Kwa hiyo amekuacha huyu, huwezi kulialia sana, unajua una mwingine amekufukuza huyu, nami huyu hakutaki, huyu amekucheat, unaweza kuswitch kesho yake ukawa na mwingine, huyu amefanya hiki. Simaanishi muongelee swala la umalaya, lakini it's better kuwa na options. Ndio maana nasema boys kila siku, jaribuni kufanya sana sana mazoezi au kujipenda, work hard on yourself financially, physically, mentally, itakufanya uwe na confidence ambayo itakusaidia kuwa na options. Yaani inabidi uwe na options. Wewe ni mwanaume ambaye una maamuzi, una option. Ukiachwa leo, mwanamke anaanza kujuta kwani kakuacha. Lakini ukiwa na mwanaume ambaye huna option, ni mwanaume ambaye unalala na mtu yoyote, unakaa na mtu yoyote, ukiachwa kupata replacement ya mtu mwingine ni shida. Mimi na rafiki yangu mmoja msanii wa Bongo Movie, siwezi kumention, ni mshikaji wangu sana, lakini kuna muda aliachwa na mwanamke wake, alipata sana tabu kutafuta mwanamke mwingine. Sasa hiki haitukuti watu kama sisi. Mimi nina options, kwa hiyo ikitokea kwamba nimeachwa leo, haichukui hata siku mbili tu nitakuwa na mwingine. Kwa hiyo najijua, ndio maana I'm working so hard on myself, I'm working hard on my body. Au sio, I'm working hard on my akili yangu, I'm working hard on my financial issues, I'm working hard on my look. Nafanya vitu vingi ili kuhakikisha nina options kila siku. Kwa hiyo usikae kizembezembe ukategemea tu kwamba wanawake watakuonea huruma. Wanawake hawawezi kuonea huruma. Kila siku wataendelea kuchagua watu ambao bora kuliko wewe, au sio? Hakikisha, jua kabisa kwamba in order to keep one woman you need to have wanawake wengine nyuma yake. Yaani mwanamke wako inabidi awe na fear kidogo ya kukupoteza. Yaani wanawake wanapenda drama, sio? Kwa hiyo mwanamke akianza kuona wewe huko lakini hakuna anayekutaka, hakuna mtu mwenye time na wewe, unajua simu yako upigiwi, hakuna anayekutext, watu hawakuzungumzii, yeye mwenyewe pia anakuwa na turn off. Lakini kama mwanamke wako kila siku anaona kwenye mitandao anaongelea mtu fulani, anaona kijana mwingine sehemu za starehe, Wanawake wanakumwangalia, wanawake wote duniani, brother, take this from me, wanawake wote duniani wanapenda drama. Kama mwanamke wako hutompa drama yoyote, hutompa hofu ya kumpoteza, huyo mwanamke atakuchoka na atafuata mtu mwingine. Yeah, so jitahidi uwe una create more dramas kwa mwanamke wako, lakini wanawake ni watu ambao wanaelewa sana na wanajua vitu vingi kuliko wanaume. Mwanamke anajua tu kabisa kwamba wewe you get chicks au you don't get chicks. Hutakiwi kujisifia kwa mwanamke wako kwamba eti mimi mademu wananipenda, mimi sijui nikitoka sehemu watu wananishangaa, mimi sijui nishakuwa na nani, nishakuwa na nani. Girls know everything. Wanawake wanajua kama unaongopea, wanawake wanajua kwamba wewe kama wewe, yani like kitu pekee ambacho unaweza ukafanya kumfanya mwanamke awe na big turn off kwako ni kujisifia sifia vitu vya kipumbavu. Huwezi ukawa kuna mwanamke wako unaenda naye dinner ukaanza kujisifia tu una hela, unaanza kujisifia wewe mzuri, kujisifia nini. Kama wewe una hela, mwanamke wako atajua tu mwenyewe. Wanawake wanajua kama kitu gari umeazima au gari kwako. Inaweza sometimes ikachukua 2 days, inaweza ikachukua masaa 2. Girls know everything. Hutakiwi kujisifia kwa mwanamke wako kwamba eti wanawake wanamtaka kila siku, si ndio? Girl atajua tu the way ambavyo anatoka na wewe sehemu za starehe, anaona wanawake wanakuangalia, wanakutreat. Je, wanakutreat kama kweli mtu ambaye wanawake wanakutaka au wanakunyari? Unajua eh? Wanawake wana kawaida kusoma comments kwenye social media, wanaangalia nani ame like, nani ame nini. Kwa hiyo kama wewe kweli una kitu ambacho wanawake wanapenda, girls will always notice. Kwa hiyo kosa kubwa ni kufanya ni kujisifia kama wewe una kitu sana, kama wewe una hela sana, kama wewe ni mzuri sana. Usijisifie hicho kitu kwa wanawake, hata kama ni mzuri kweli, acha wanawake wenyewe waone. Usianze kukaa na mwanamke ukaanza kumwambia mimi sio, I'm so handsome, I can treat you better, I can do this. Hivyo ni vitu ambavyo vinafanya mwanamke aone you trying so much to fit in her puzzle, kitu ambacho attractive men hawafanyi hivyo. Live your life, play your parts, then be smart, tafuta pesa, tengeneza muonekano wako, kuwa kwenye style, kuwa mtu wa kutoka out, kuwa fun, unajua fanya fanya vitu ambavyo unapenda, afu kuwa na options. Kwa hiyo jua hii leo, unataka kuwa na mwanamke mmoja anayekupenda, jitahidi ku attract wanawake wengine. Sasa simaanishi kwamba kama wewe unapokuwa na mwanamke mmoja alafu uendelee kutongoza wanawake wengine wakati uko na mwanamke mmoja. Hiyo sio nia yangu. Nia yangu ni kwamba wakati uko na mwanamke wako, hakikisha mwanamke wako unampa sababu ya kwa nini ashindwe kukuacha wewe. The more mwanamke ashindwe kukuacha, the more atakuwa akuache. Yeah? Yeah. Kwa hiyo make some dramas for your girlfriend and make some dramas. Kama wanawake wanapigana kwa sababu yako, let them fight. Yeah, let them fight. Usigombelezee, wacha wagombane, baada ya hapo unaondoka naye. Unajua zile. Yani uko na mwanamke wako, kuna demu mwingine akakushobokea, show it off, yani show it, yani mwambie girlfriend, vipi, talk to her bana, mimi I'm not like that. Muoneshe kwamba yani wewe you have, yeye umekuwa naye kwa sababu umempa nafasi tu, lakini ikitokea kama mmeachana, unaweza kupata wanawake wengi zaidi. Hiyo itamfanya mwanamke akae kwa kuheshimu na kukusikiliza miaka yote kuliko akianza kujua wewe hakuna mtu mwenye time na wewe. Okay, so this is was for today. This video brought to you by Fear Watch. You can get these caps for only 25 shillings. Yeah. Lakini pia kwa ambao wana ngozi mbaya wanaume, man, you need to be smart. You need to have like clear skin. Tuna dawa ya ngozi ya kufanya uwe na ngozi nzuri, kama una mapele, kama ngozi yako ina mikunjo mikunjo, build skin. Lakini pia kuna supplement za kutengeneza body, man. You need to make a body for her. Tengeneza body mtu. Kaje kizembezembe mwanangu. Yeah. So that was for today. Make sure you build, subscribe. See you next time.